Hakuna mpango yeyote imefanyika. Tumeona tu serikali imeingia ikasemekana tufunge soko tuende manyumbani mpaka ile siku mtaambiwa mkuje muendelee na kazi, ambayo sisi hatujakubali. Tutaenda kukula wapi? Turkana haina mashamba.
Akina mama hao wanalalamika kuwa badala ya maafisa wa manispaa ya Lodwar kuwaelekeza kwa ustaarabu, walianza kuwashurutisha na kuwapa kichapo, jambo ambalo limewakera.
Lakini hata mwenyewe unavyoona hii soko sio safi. Tungepewa kwanza muda leo ama kesho tuoshe, tusafishe, iwe safi ndio tuingie. Tusiharakishwe na viboko.
Kutokana na kusambaa kwa virusi vya korona, Wizara ya Biashara iliamua kutenga eneo hili ambalo lilikuwa soko la kuuzia nguo na kuamuru wafanyabiashara wahamie hapa, jambo ambalo hawajakubaliana nalo.
Lakini tabu imekuwa kwa hiyo soko mpya ni chafu, haijaoshwa na hakuna maji na pia hakuna choo mahali pale.
Wanafunga gate zote, ambayo ingekuwa ni vizuri watu wapewe nafasi watembee free ili ya kwamba kuwe na nafasi social distancing.
Licha ya sehemu hii kuwa na nafasi ya kutosha, wafanyabiashara hawa wanasema hawana uhakika kuhusu usalama wa bidhaa zao, sababu hakuna milango, madirisha wala ulinzi wakati wa usiku.
Milango ilivunjwa na hao watu ambao wanaranda mtaani chokora, kwa sababu hii ndio ilikuwa makao yao mahali penye walikuwa wanaishi. Lakini sasa waliposikia kwamba sisi tunaingia walitoka, milango ilivunjwa, na ukipewa nyumba haina mlango, haina dirisha, labda hauna pesa kwa sasa, inabidi watupe muda utafute pesa, hiyo mlango umepewa, hiyo nyumba umepewa, uweke dirisha, uweke mlango.
Naam, nyuma yangu ni soko ambalo wameweza kutengea kina mama waweze kuja kuuza mboga hapa, lakini akina mama hao wameweza kudinda wakisema soko hili bado halijazingatia usafi. Kulingana na Jennifer Nawoi, waziri wa biashara Turkana, mikakati ya kuhamisha watu hapa ni ya muda mfupi tu na wafanyabiashara wasiwe na wasiwasi, kwani janga litakapokwisha watarejelea hali yao ya kawaida.
What we managed to do as a ministry is to create additional space, the retail market adjacent the main market. Additionally, is meant to take 240 traders, and that will ease congestion from the main market, the main Lodwar fresh produce market.
Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen kutoka soko la Lodwar, kaunti ya Turkana.